Sisi tumemaliza session yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Tunafahamu, tunatambua tunakwenda kucheza dhidi ya timu kubwa, timu yenye wachezaji wazuri, wako unbeaten, wanaongoza ligi. Lakini ukweli ni kwamba kesho ni siku ya kuwaonesha na kuwakumbusha watu kwamba Pamba Jiji Football Club ni timu ya aina gani. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa mpira, mashabiki wa klabu ya Pamba, mashabiki wa kanda ya Ziwa na wengine ambao kwa safarini kuingia jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wa kesho, sisi kama klabu ya Pamba Jiji tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Haitakuwa rahisi hata kidogo, lakini lengo kwenye mchezo wa kesho ni kuwakumbusha watu kama walisahau kwamba Pamba Jiji Football Club ya msimu huu ni aina ipi ya timu. Hatuna changamoto yoyote, hatumuhofii yeyote zaidi, tunaziheshimu timu zote ambazo ziko Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ndio.
Sidhani kama Nashon yupo kwa sababu tu ya kucheza mechi ya Yanga. Mimi kiwango bora namuomba Mungu nicheze katika mechi zote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kucheza vizuri natamani iwe ni tabia yangu kwamba ikitokea siwezi kutoa garanti kwamba nitacheza vizuri au nitacheza vibaya, lakini kwa maandalizi ambayo nilionayo ni maandalizi ya kucheza vizuri. Kwa hiyo sometimes game inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umejiandaa vizuri lakini usicheze vizuri. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kama team tumejiandaa vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo Watanzania, wana Mwanza, duniani kote, walimu wetu tumekaa nao chini kwamba kuna namna kwenye mpira kuna matokeo matatu, kwamba ikitokea tumeshapata tokeo la kufungwa, basi kwa namna yoyote hatutaki tuje tufungwe mara mbili. Yaani haitakiwi timu ije ichukue pointi kwa Pamba mara mbili. Kwa hiyo ni wazi tunaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao uwanja tunaweza kusema tunajivunia CCM Kirumba ni uwanja ambao upo sana upande wetu. Kwa hiyo tutegemee, mimi naamini wana Mwanza wategemee mechi itakuwa ni nzuri na ni mechi itakuwa bora. Kuna kufungwa au kushinda, sometimes Mungu naye ana mipango yake, lakini kwa upande wetu ni mechi ambayo tunatamani kuicheza muda wote.
All the matches are very important. Sure, we are in the moment starting the second turn of the league, and on the top is always important, give us confidence. But the true, everybody wants to arrive on the top, not stay on the top. It's important to give confidence, but not more than this. So tomorrow, since we are facing a team never lose at home, and as I said, the biggest or a big part of the biggest clubs already passed, and nobody wants here means something. So if we win here is something, but we still have 12 matches to play. So there is a big challenge, a big marathon till the end of that season, and we are here to fight for conquest that league again. Will be not easy. Everybody have that notion very well, but we are here to fight for that.
Nadhani sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua toka timu zinakuja kucheza Mwanza hamna timu ambayo imeshapata matokeo mbele ya Pamba. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mchezo wa aina gani, lakini maandalizi yote ambayo tumepewa tushamaliza, na siku ya leo ni siku tu ya vitu vidogo vidogo, ila kesho kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa sababu tumerudi kwenye hatua za ushindi. Ukiangalia mechi tatu mfululizo zile hatukuweza kupata ushindi, na mechi ya juzi tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo inamaanisha saizi wachezaji tumerudi katika ile momentum ya ushindi. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya liwezekanalo kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho na kuwapa furaha wa mashabiki wa Mwanza na wapenzi wa Yanga wa hapa Mwanza.